Iliingia mkataba wa ununuzi wa vifaa na hiyo familia ya Valambhia. Sasa serikali ilitekeleza majukumu yake kwa mujibu wa mkataba, lakini upande wa hiyo familia ikaona kwamba kulikuwa kuna mapungufu kwa upande wa utekelezaji wa ule mkataba. Kwa hiyo yenyewe ilichokifanya kutokana na yale ambayo ilikuwa imeamini kwamba ni halali kwa upande wao, ikaamua kwenda kufungua kesi Marekani. Katika kufungua kesi huko walidai kutaka kulipwa shilingi bilioni milioni 55 USD milioni 55. Kwa hiyo kesi waliifungua katika mahakama ya Columbia. Kwa hiyo upande wa serikali na wenyewe ulipeleka ushahidi wake pamoja na mambo mengine kwamba mahakama zile zilikuwa hazina mamlaka ya kusikiliza kesi za aina hiyo, kwa sababu hawa wahusika walikuwa si raia wa upande wa Marekani. Kwa sababu ili uweze kufungua kesi hizo huko ni lazima vigezo na masharti viweze kuzingatiwa, vigezo vya kisheria. Kwa hiyo kulikuwa kuna hoja nyingi. Kwa hiyo mahakama ya Columbia ikakubaliana na hoja za serikali kwamba kweli hao walikuwa hawana madai na walikuwa hawana sababu vile vile za kufungua hiyo kesi nchini Marekani. Sasa kwa tukawa tumeshinda kwenye ngazi ile. Baada ya hapo hawakuridhika, wakaomba marejeo, idhini ya kuomba marejeo kwenye mahakama ya juu ndani ya mahakama zile za Marekani. Lakini na huko nako tukaenda kupambana nao, na ndipo tarehe 19 mwezi Aprili 2021 mahakama ilitoa maamuzi kwamba bado hawaoni sababu za msingi za kuwapa haki hiyo familia na hata madai yao ambao wameendelea kuyatoa. Kwa hiyo wakatupilia mbali vile vile hayo maombi yao. Kwa hiyo kwa kupitia hayo maamuzi, kile kilichokuwa kinadaiwa ambavyo kama nilivyosema milioni 55 USD ambazo serikali ilikuwa inadaiwa kwamba ilipe, ina maana limesha shinda hilo shauri, na kwa sasa haina madai dhidi ya hiyo familia. Kwa upande wa kesi zilizofunguliwa nje hazizidi 4, na zingine tumeshazimaliza, tumeshashinda. Mojawapo ndo hii ya Valambhia. Kama nilivyosema, kazi za ofisi ya wakili mkuu wa serikali ni kuiwakilisha serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo pale inapofunguliwa kesi yoyote ile, iwe ni ndani au nje, ofisi ya wakili mkuu wa serikali iko pale. Kwa hiyo kwa majukumu tulionayo tutaendelea kuiwakilisha serikali ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kama kuna shauri ambalo liko nje ambalo linaweza likapelekea mwishoni mwa siku ama serikali kushindwa ama la, sawa, sisi kama ofisi ya wakili mkuu wa serikali tunaziendesha hizo kesi na matokeo kama nilivyosema, kwa sababu ili uweze kukamata ndege au mali yoyote ni lazima uwe umeshindwa hiyo kesi. Sasa kushinda au kushindwa kesi, sawa, ni hoja nyingine, lakini sisi kama ofisi ya wakili mkuu wa serikali tunaenda kupambana, na katika mapambano yetu mojawapo ambalo limeshazaa matunda ni hili la nini, la kesi ya Valambhia. Si hili tu, mnakumbuka ile kesi ya mkulima, tulienda kule, ilikuwa imekamata ndege wapi? Afrika ya Kusini. Tulienda tukaendesha na tukashinda.
Hivyo hiyo ndio ofisi ya wakili mkuu wa serikali, na kipindi kile ofisi hii ndio iliyokuwa inafanya kazi.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.